Mwisho wa kazi. Hatimaye kazi ya ujumbe wa malaika watatu itakuwa imefika mwisho. Uwezo wa Mungu uliwakalia watu wake. Walikuwa tayari wamemaliza kazi yao na walikuwa tayari kwa wakati wa taabu uliokuwa ukiwajia. Walikuwa wameisha pata mvua ya masika, yaani kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana, na ushuhuda wa milele ulikuwa umeamshwa. Onyo kuu la mwisho lilikuwa limetangazwa kila mahali, nalo lilikuwa limewashtusha na kuwakasirisha wakao duniani ambao hawakukubali ujumbe huo. Malaika walikuwa wakiruka kwa haraka wakienda huko na huko mbinguni. Malaika mmoja mwenye kidao cha mwandishi kiunoni alirudi toka duniani akamwambia Yesu ya kwamba kazi yake ilikuwa imekwisha na watakatifu wamehesabiwa na wakatiwa muhuri. Ndipo Yesu ambaye alikuwa akihudumu mbele ya sanduku zilizokuwamo amri 10 za Mungu akatupa chini chetezo cha uvumba, aliinua mikono yake na kwa sauti kuu alisema, "Imetimia." Na jeshi la malaika waliziondoa taji zao walipoyasikia maneno haya mazito yakitoka kinywani mwa Yesu. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Ezekieli 9 aya 11, Ufunuo 8 aya 3 mpaka 5 na Ufunuo 22 aya 11. Kufikia hapo, kesi ya kila mtu ilikuwa imeisha katwa kwa uzima au kwa mauti. Yesu alipoondoka kati ya wanadamu na Baba yake, hapakuwa na kizuizi tena, na shetani akawa na mamlaka kamili juu ya wale ambao mwisho wake walikataa kutubu. Wakati ule wa kuogofya, kazi ya Yesu ikiisha kukoma kama muombezi wetu, watakatifu wataishi mbele za Mungu mtakatifu bila muombezi. Toka hapo atayabadili mavazi yake na kuyavua mavazi ya ukuhani, na kisha atajivika mavazi ya kifalme kabisa. Kichwani mwake zilikuwapo taji nyingi, taji moja juu ya taji nyingine. Mapigo yalikuwa yakiwaangukia watu duniani. Wengine walikuwa wakimtukana Mungu na kumlaani. Wengine walienda upesi kwa watu wa Mungu wakiwasihi wawaonyeshe jinsi watakavyoweza kuziepuka hukumu zake. Lakini watakatifu hawakuwa na msaada wowote wa kuwapa. Hakuna machozi tena kwa ajili ya wenye dhambi. Walikuwa wameombewa mara ya mwisho, mzigo wa mwisho ulikuwa umechukuliwa kwa ajili yao, na onyo la mwisho lilikuwa limekwisha kutolewa. Hakuna sauti ya rehema iliyoweza kuwaita tena. Wakati ambao watakatifu na jeshi nzima la mbinguni walikuwa wakijishughulisha na wokovu wao, wao wenyewe hawakujishughulisha kamwe ili wapate kuokoka. Uzima na mauti yalikuwa yamewekwa mbele yao kusudi wachague. Wengine walikuwa na hamu ya kuupata uzima, lakini hawakujitahidi kuupata. Azimio la wokovu lilikuwa limetimia, lakini wachache tu walichagua kuupokea wokovu ule. Na sauti nzuri ya rehema ilipofifia, waovu wakashikwa na woga na hofu kuu. Walisikia maneno haya yakisemwa kwa udhahiri sana: mmekawia, mmekawia ajabu. Wale ambao hawakulidhamini neno la Mungu walikuwa wakienda huko na huko, wakizunguka zunguka toka nchi fulani mpaka nchi nyingine, na kutoka magharibi mpaka mashariki, wakilitafuta neno la Mungu. Malaika akasema hawatalipata neno la Mungu wanalolitafuta. Kuna njaa kuu duniani, wala si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya maji, mbali ni njaa na kiu ya kuyasikia maneno ya Mungu. Amosi 8 aya 11 hadi 14. Wangekubali kutoa chochote ili wapate kusikia neno lolote la sifa kutoka kwa Mungu. Lakini hapana, ni lazima waendelee kuhisi njaa na kiu. Siku kwa siku Walikuwa wakidharau wokovu, wakihesabu mali na anasa za dunia kuwa ya thamani kuu zaidi ya hazina na vitu vya kutamanisha vilivyo mbinguni. Hata wachungaji waliowaongoza kupuuza jumbe za kweli hawataepuka mapigo ya Mungu. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Ufunuo 22 aya ya 12 mpaka 14.